Ni lazima tuendelee kutatua kero na changamoto za wananchi kama serikali bila kuingilia mambo yoyote ya kikampeni yanayoendelea. Lakini sisi tunachofanya ni changamoto za wananchi, kwa sababu mkataba wa serikali na wananchi ni kuwahudumia mpaka pale itakapomaliza muda wake. Pamoja na kwamba rais yupo kwenye kampeni, labda na watu wengine wapo kwenye shughuli zao, lakini serikali inaendelea. Amiri Jeshi Mkuu ni yeye mwenyewe yupo, kiongozi wa serikali ni yeye mwenyewe yupo. Likitokea lolote, yeye ndio mzungumzaji mkuu kama serikali kwamba imezungumza 1 2 3 4, wasaidizi wake huku tupo. Kwa hiyo kazi lazima ziendelee bila kusita kwa kitu chochote. Kwa mfano kama mimi, kuna maeneo mengine ambayo miradi ya maji inaendelea, ipo kwa mkataba ambayo inatakiwa iishe baada ya muda fulani. Kuna shule za amali zilishaanza kujengwa tangu awali, sasa hivi inaendelea. Kuna sekondari zinazojengwa zinaendelea. Kuna mabweni yanaendelea. Huwezi ukasema ukastop kwa sababu yale mwisho wa siku kama ni force account inatakiwa ndani ya siku 90 mradi umekwisha. Kama mmetumia mkandarasi amekwambia ni miezi 6, inatakiwa shughuli ziendelee. Kama kuna barabara inatakiwa ijengwe baada ya muda fulani, shughuli zinaendelea. Mimi nataka kuhakikishia hapa barabara zinaendelea, zinajengwa huko, shughuli zinaendelea, na wala si kwamba ni dhambi, wala si kwamba eti kwa sababu ya kampeni. Mbona wakati wote tunajenga na nyie huwa mnakuja mnashuhudia, hata sisi zinaendelea na tutaendelea kufanya hizo kazi kwa sababu sisi tunashughulika na wananchi. Ndio maana unaniona mimi siko kwenye mikutano huko, siko kwenye nini, mimi niko neutral, nashughulika na changamoto za hawa wananchi. Wako wengine wataendelea huko, lakini na sisi tunaendelea nao. Kwa mfano kama hivi sasa wewe umekuja umekuta tunazindua jumuiya ya watumia maji. Sisi tuna changamoto kidogo ya maji. Tumeendelea kupambana kutafuta vyanzo vipya, tumeendelea kupambana kutafuta misingi ambayo inaweza ikatumika ili watu wapate mgao wa maji kiasi cha kutosha. Tumeendelea kukarabati mabomba ya maji. Huwezi ukastop eti kwa sababu ni kampeni. Sisi tunaendelea ili wananchi wetu hawa waendelee kupata huduma yao. Hospitalini tunaendelea kupeleka dawa. Huwezi ukasema eti kwa sababu ya kampeni watu wasipate dawa, itaonekana ni kampeni. Si kampeni, serikali haisimami. Serikali inakwenda, inabadilishana, hata inakuja serikali ya awamu nyingine, lakini shughuli zinaendelea, ni bampa tu bampa, wanakabidhiana, mambo yanakwenda. Kwa sababu huku serikalini ndio maana unakuta watu wanakuwa neutral, kwa sababu wanahudumia watu wote. Kwa hiyo mimi ninachoweza kuzungumza ni hivi, na ninazungumza kwa confidence kabisa. Miradi ya maji inaendelea, miradi ya barabara inaendelea, miradi ya maendeleo ya jamii, shule inaendelea. Kwa mfano kuna mabweni yanaendelea, madarasa yanaendelea, kuna sekondari 4 zinaendelea, kuna shule ya ufundi inajengwa karibia inakamilika, na nitakukaribisha uweze ukaiona, utafikiri ni chuo kikuu, iko vizuri, inaendelea. Tuna VETA inaendelea. Tumepata hela za chuo cha afya, tutakijenga upya hapa. Lakini tuna maabara, tuna tehama, tuna vifaa vinaendelea kwenye maeneo yetu. Lakini tuna maendeleo ya jamii, mikopo inaendelea kutolewa, inafanya hivyo kazi. Tumeitoa awamu iliyopita, inaendelea, ni picha za namna hiyo. Kilimo na mifugo, kwa sasa hivi ni wakati wa mbegu. Mbegu na pembejeo zinaendelea kwenye maeneo yetu kwa mujibu wa watu walivyo. Huwezi ukasema eti kwa sababu saa hizi ni kampeni watu wasipate mbegu, kwa sababu ni kipindi ambacho tumesema tutatoa pembejeo za kilimo, watu waendelee kupata. Mvua imeanza kunyesha Rombo, watu wanatakiwa wapate mbegu, ndio wakati wenyewe huu. Huwezi ukazuia ukasema mbegu za pembejeo zisiende, wakivuka huu muda mvua hawakutani nayo tena. Kwa hiyo kipindi hiki Rombo tuko kwenye kilimo, watu huduma hizo zinafanya nini? Zinaendelea. Maji zaidi ya bilioni 22 zilikuwa zimeingia hapa wilaya ya Rombo. Fedha zinaendelea kwenye maeneo huko. RUWASA imetuletea, tumeongeza kwenye chanzo kipya cha Ndoro 2 zaidi ya lita milioni 2. Shughuli zinaendelea ili kupunguza hii spidi ya watu, changamoto yao ya maji tuweze kufanya nini? Kuikava. Tuna miradi ya rehabilitation inaendelea, lakini tuna barabara kama nilivyozungumza awali, TARURA kwa mfano, kama hivi sasa kuna barabara zinazotoa rock blocks kwenye nani kule. Barabara moja ilikuwa mbaya sana, wananchi wanashindwa kupita. Barabara hiyo hiyo inaenda kituo cha afya huko eneo la Holili. Huwezi ukaiacha ile barabara yetu kwa sababu ni kipindi cha kampeni. Tumepeleka Greda tumepeleka na nini, na huko nikitoka hapa naenda kutoa maelekezo na vipenyo vingine vipi ambavyo waweze kupita. Hizo ni huduma za wananchi, kwa sababu mwisho wa siku mtu anaenda hospitalini, mwisho wa siku mtu anachukua huduma hizo aweze kuzipata. Mwisho wa siku mimi hapa nimepata zaidi ya nguzo 900 za umeme za TANESCO zimekuja hapa. Huwezi ukasema zilale wakati kuna wananchi wanaohitaji huduma hiyo. Huduma hizo mimi zinaendelea na wananchi wanaendelea kama kawaida kupata huduma zao. Just imagine, ukienda hata ukifananisha maeneo mengine, mimi hapa wilaya ya Rombo sasa hivi niko mbali. Vitongoji vile 15 vilivyotolewa kwenye kila nanilia, mimi imebakia kati ya vitongoji kimoja au viwili, lakini bado tunaingia kwenye vile vitongoji vilivyokosa kabisa. Tuna nguzo za ziada ambazo tumezipata, watu waendelee kupata umeme, na watu ndio wanaolalamika, watu ndio wanaokuja ofisini, watu ndio wanaotoa maombi, jamani, tunaomba msaada wa kitu cha namna hii. Huwezi ukamjibu mtu eti kwamba ni kampeni sikusaidii, hakuna atakayekuelewa. Kwa hiyo tunachokifanya sisi, huduma zetu zinaendelea kama kawaida, kwa sababu ukizungumza hayo yameshafanyika mambo mengi. Ninacho kuweza kuhakikishia Mheshimiwa sana Zenobia Mtei, mtangazaji, fikishia ujumbe watu kwamba si kipindi cha kampeni kwamba watu hawahitaji haki zao za msingi hazipatikaniki. Shughuli zinaendelea, serikali inaendelea kama kawaida. Si kwamba serikali inasimama, serikali inaendelea kama kawaida kwa sababu maisha yanakwenda na bajeti. Kwa mfano, tumepata fedha, tumesha saini mkataba wa kilomita ile 52 za barabara ya lami ya Lower Road. Ile ni la mkataba na tumesha saini mkataba. Huwezi ukasema wa stop wananilia, na tumesha saini kabla ya kipindi cha kampeni. Kwa hiyo sasa ni lazima waendelee kunani zile kilomita 10 fedha iliyotoka ili mambo yaweze kwenda. Kwa hiyo shughuli za serikali zinaendelea kama kawaida. Hakuna uhusiano wa uendelezaji wa shughuli za serikali na shughuli za kikampeni. Shughuli za kampeni ni ahadi ya kipindi kilichopita, na wengine wanazungumza nini walichokifanya kabla ya hapo, wanazungumza kwa wananchi, lakini sisi ni mwendelezo wa shughuli za kila siku zinazoendelea. Kwa mfano, mtu kabomolewa nyumba, polisi asiende kwamba ni kipindi cha kampeni. Haya, tuna jengo limeungua, msiende serikali kwa sababu ni kipindi cha kampeni. Inatakiwa watu waendelee kuishi, watu waokolewe, tuwa rescue, maisha yafanye nini? Yaendelee, wapate msaada, wapate nini, kila kitu kinaendelea. Hicho ndio kitu kinachoendelea katika wilaya yetu ya Rombo. Kwa hiyo wilaya yetu ya Rombo mambo ni mazuri sana, mambo ni bam bam, tunaendelea na maisha yanaendelea kama ilivyo serikali yetu inavyoongozwa na rais wetu, na shughuli yetu inaendelea kama kawaida. Sisi hapa tupo na kazi zetu tupo. Ndio maana sisi hautukuti huko, hata ukinikuta huko mimi naangalia kama mtu mwingine yoyote chochote kinachoendelea. Lakini ukija kulalamika, kutoa changamoto kwangu, nitakushughulikia kama mwananchi na nawajibika kwako, na wewe ndio mwajiri wetu. Na kama ni mwajiri wetu, mimi siwezi kukuacha eti kipindi hiki ndio tumekuacha wewe mwananchi. Hapana, tunaendelea kuwahudumia kwa unyenyekevu mkubwa, kwa heshima kubwa, na sisi huduma zinaendelea. Ungekuja hata ofisini kwangu hapa unakuta watu wamejaa, foleni ipo kubwa, ni changamoto za wananchi, na anayewajibika kukutatua ni sisi wenyewe. Lazima mtatue. Mimi hapa wageni hawaishi. Ni kwa nini? Ni changamoto zao, ni wajibu. Umeona mtu hapo anakwambia nina mgonjwa, nina mtoto anaumwa, wewe ndio baba, utafanya nini? Mtoto lazima aende hospitali. Huwezi ukasema eti hiki kipindi cha kampeni utaonekana ni hivi. Ni lazima asaidiwe yule mwananchi aende eneo husika na aweze kupata msaada.